Kadi yako ya kura ndo silaha yako. Hauwezi kwenda kwa uongozi kama hauna kadi ya kura, na ukitaka kiongozi bora lazima ujisajili kama mpigaji kura. Hiyo ndo hatua ya kwanza ili uweze kuleta mamlakani kiongozi ambao anastahili, ambao ana uwezo wa kuongoza wananchi. Hivyo basi, mstahiki Gavana Mung'aro ametupa nguvu vijana kutoka kaunti nzima ya Kilifi. Ametaka tuje hapa tuanzishe rasmi hili zoezi. Hii ni mwanzo, tunasema mkoko umealika maua. Tukitoka hapa tunaenda nyanjani kote, tunazunguka Kilifi County kuhakikisha vijana wanajisajili kwa wingi. Chairman ametangulia kusema kwamba target yetu around the Kilifi County, target yetu tutahakikisha tumetimiza 100,000, na hiyo si kwa maneno, tutahakikisha imeweza.
Sisi kama vijana tuko hapa kumshukuru gavana wetu Mung'aro kwa kutuhimiza kuja kuchukua kadi za kura. Mimi nishachukua yangu. Je, wewe? Kura yako haki yako.
Sisi vijana silaha yetu kuu ni kadi yetu ya kura. Bila kadi yetu ya kura hakuna venye tutapata uongozi bora. Lakini yeye kwa muonekano wake mzuri akahakikisha kwamba sisi vijana tumejitokeza na tumekuja kujiandikisha kura hii leo. Na haitaanza hapa tu leo. Tutatoka hapa, tutazunguka hizi sub county zote na pia ward, tuhimizane sisi kama vijana kutoa. Ili vuguvugu tumeanza, tunataka kuhakikisha tumepata zaidi ya vijana 100,000 tujaze kwa lile kapu letu. Sisi tunaenda na hesabu, wale wengine acha waende tu na makelele.
Tushukuru hili zoezi kwamba limefanyika hapa kwa sababu vijana kwamba hawajachukua kura wengi walikuwa wamevunjika moyo. Kwa hivyo ni lazima wafatwe na kuonesha umuhimu wa kuchukua kura ili waweze kuparticipate katika kura zinazokuja ya 2027. ODM haijagawanyika. ODM ni moja na tuko ndani ya broad based government. Tuko hapo ndani sisi. Tunamuunga mkono Daktari Samoei Ruto na gavana wetu yuko hapo ndani na viongozi wengi ambao kwamba walitangulia kuwepo kama kina waziri kina Hassan Joho, tunawaunga mkono. Sisi tunafahamu ODM tuko pale ndani na kuna watu ambao kwamba pia wanataka tutoke kwa sababu wameona kama tishio. ODM ikiwa pale ndani kuna wengine watakosa nafasi. Hatutoki pale ndani, tutaunga mkono serikali mpaka dakika ya mwisho. Kwa hivyo tunawaomba wale ambao pia walikuwa wametoka katika ODM, nafasi ziko, warudi ili tuendelee mbele.
Sisi ni wale wazee wa ODM wakongwe, wale wa ODM, tukishirikiana na gavana kutafuta vijana wajiandikishe kura. Kwa hivyo hili zoezi tunashirikiana na gavana, tunakwenda kila pahali, kila kijiji, tukihamasisha vijana ili wapige kura. Na wale wapinzani watashangaa vile tutakavyowapita kwa mbali sana. Asubuhi saa 4 na mapema watakuwa wameenda nyumbani.
Tulipata habari hizi za kuwa vijana tujitokeze tukuje kuchukua kadi za kura, na kadri mnavyoona tumejitokeza kwa wingi, tumekuja kuchukua kura. Tunasema ni asante pia kwa Mheshimiwa Gavana wetu Mung'aro kwa kutoa vijana mashinani. Tumekuja mahali hapa kuchukua kura. Kura yangu haki yangu. Mwaka wa 2027 tuingie debeni tupige kura.
Mchakato huu wetu wa voter registration unaendelea vizuri. Tangu tuanze end of September last year. Tumeendelea kufikia leo. Ningependa labda nitoe tu brief ya target zetu zile tuko nazo. Kutoka tuanze CVR hadi tufike wakati wa election or the 8 months to the election, Kilifi North ina target ya 33,290, 33,290, na imegawanywa mara tatu. Mara ya kwanza tuna hii inaitwa continuous voter registration, alafu kutakuwa na ECVR enhanced continuous voter registration ya kwanza, alafu enhanced voter registration ya pili. So katika hii CVR ambayo tunaendelea nayo sasa, target yetu ilikuwa ni 10% ya target, so hiyo ilikuwa ni 3,329. Kufikia sasa tumeregister around 39%, tuko 1,310. Hiyo ni around 40% ya target yetu. So tukiangalia tunaona tunaelekea in the right direction. Ningependa ku still himiza wa vijana na wale ambao hawajaregister kuchukua ID zao, Na wajipresent hapa katika ofisi tufanye registration. Ni process ni very simple, ni dakika 5 tu utakuwa ushamaliza.